Na mpenzi mtazamaji, habari za muda huu, naamini ni mzima wa afya, na kama ni mgonjwa, Mungu atakupa afya tele ili uweze kutimiza majukumu yako mbalimbali. Ikiwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na maonyesho ya siku ya wakulima 8-8 hapa Kizimbani Dole imefika tamati, na maonyesho haya yamefungwa rasmi na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah ya tarehe 14 Alhamis, na siku ya tarehe 17 ndiyo mwisho wa maonyesho haya ya siku ya wakulima 8-8. Na JKU imeona isipite hivi hivi bila kutoa neno la shukrani kwa wananchi wote waliojitokeza katika mabanda haya yote ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Naam, tukasikilize wadau na wahudumu mbalimbali kutoka mabanda haya ya Jeshi la Kujenga Uchumi wana neno gani la shukrani kwa wananchi, na ukiacha hapa Dole, wapi watapatikana ofisi zao, ili mwananchi yoyote atakayehitaji huduma kutoka JKU afike sehemu husika. Karibu sana.
Second Luteni Asha Hamis Makame kutokea kitengo cha wakala wa ulinzi. Ni afisa msaidizi masoko kutoka kitengo cha wakala wa ulinzi. Wakala wa ulinzi imeanzishwa rasmi chini ya sheria kifungu namba 2 ya mwaka 2015 na inajishughulisha zaidi kutoa ulinzi katika sekta za private, yani sekta binafsi na sekta za kiserikali. Wakala wa ulinzi inapatikana maeneo ya Mtoni JKU, Zanteli ya 3 87 97 11. Nashukuru kwa watu wote waliojitokeza katika maonyesho haya na kuja kuulizia au kupata taaluma kupitia jengo letu hili la wakala wa ulinzi. Nashukuru kwa ushirikiano wao, na pia tunashukuru viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza pamoja wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza katika banda letu hili la wakala wa ulinzi kuja kupata taaluma kuhusu wakala wa ulinzi. Asante.
Kwa majina naitwa Second Lieutenant Hanifa kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, lakini tupo hapa kuwakilisha kitengo cha Engineering and Construction pamoja na JKU Engineering. Lengo na madhumuni ya kuja hapa katika maonyesho ni kujitangaza kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina baadhi ya vitengo ambao na maengineer ambao tuliokuwa tunao. Lakini pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mazuri yote ambao walioyafanya kwa wananchi wake. Kumsahau mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ambao kwa mashirikiano yake anayotupa kama sisi wafanyakazi wake na mazuri yote anayotutendea. Lakini pia bila kumsahau mkuu wangu wa idara kwa yale yote anayotuwezesha na anayotufunza. Naishukuru serikali pamoja na wananchi ambao waliokuja katika banda letu kutupa maoni na ushauri, pamoja na ushauri wao waliotupatia, tunaahidi kwamba tutautekeleza na tunawashukuru kwa ujumla.
Naitwa Sergeant Mohamed Mrisho Musa kutoka JKU Saateni katika ofisi ya Ushoni. Tupo katika maonyesho ya 8-8 ambayo ni mazuri, wananchi wamejitokeza vizuri na tunashukuru pia viongozi ambao wamejitokeza, wametuunga mkono vizuri, biashara imeenda vizuri. Ila kumalizika kwa maonyesho haya sio kama labda tumemaliza bidhaa au huduma hizi haziendelee, huduma zinaendelea kama kawaida na tunapatikana JKU Saateni pale.
Kwa hiyo tunakaribisha wote watakaozidi kuhitaji bidhaa zetu waje pale na watapata kama kawaida.
Private Subira Hamisi Mohamed, kitengo furniture. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote walikuja kutembelea katika maonyesho ya Nane Nane pamoja na wananchi wote waliohudhuria kutusapoti katika kununua bidhaa zetu za furniture. Pia maonyesho haya hayajaishia hapa. Mtu ambaye anahitaji bidhaa zetu tunapatikana pale kwa Basi Hussein Mahara Saruji. Ukija pale tu utauliza JKU Furniture, utaonyeshwa, utapata bidhaa mbalimbali. Napenda, asanteni.
Kwa majina naitwa Mteule daraja la pili Dachi au Alimakame, nikitoka kikosi cha makao makuu JKU. Natoa shukrani nyingi za dhati kwa wajasiriamali wote kwa kuitikia wito, wameitikia wito vizuri, nawapongeza sana kwa hilo. Mwakani wazidishe bidii, tuwe wengi zaidi. Vile vile natoa shukrani kwa wananchi wote kuitikia wito wa sherehe za 8-8, wameitikia vizuri, tumejaa, wamekuwa wengi, tunawashukuru kwa hilo. Mwisho kwa wale wanaohitaji, kwa sababu mimi ni mkuu wa steel band au vikundi vya utamaduni JKU makao makuu, kwa wanaohitaji kwenye shughuli hoteli, tunatoa burudani tofauti tofauti ikiwemo tarabu, utamaduni pamoja na steel band. Tupo makao makuu ya JKU. Mmeweza kutuona pale kwa kupata hiyo shughuli yote unaoitaka. Asanteni sana.
Jina naitwa Nusu Abdurrahmani Hassanidi kutoka kituo cha afya JKU Maonesho Dole. Kwanza nashukuru sana wananchi wote waliojitokeza kupata huduma zetu katika kituo cha afya cha Maonesho JKU. Tulikuwa tunatoa huduma zetu mbalimbali zikiwemo kupima afya, yani vipimo vya kupima kipimo cha VVU, kupima kipimo cha sukari, shinikizo la damu, kitaalamu pressure. Nashukuru sana wananchi wote.
Kwa majina anaitwa Lawahil Khalid Mrisho, ni mwanafunzi au ni service girl wa shule za JKU Mtoni. Sisi tuko kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi wote kwa kuja kutembelea kwenye maonyesho yetu, hususan sisi mabanda yetu ya JKU au pia kwenye ufugaji wetu wa samaki. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito, tunawashukuru sana sana hususan wananchi wa Zanzibar na wengine wengi. Sisi tupo tunapatikana, sio kwamba maonyesho yameisha kwamba na sisi hatupo, hapana. Mkihitaji bidhaa zetu ima za samaki hawa wa mapambo au za fiber, pale nyuma tunapatikana skuli za JKU Mtoni. Unakuja pale unapata kwa bei rahisi sana. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Bwana Shamba wa JKU Dole MU 3807 Koplo Hassan Abasi Ali wa JKU Dole. Hapa natoa shukrani kwa wananchi wote ambao walikuja kutembelea na waliokuwa hawajaja, waliobaki huko nyumbani, na wanasihi waje katika JKU Dole ya maonesho ya 8-8. Japokuwa 8-8 itakuwa ishamaliza, lakini still sisi tupo tunaendelea kuwepo. Yani hatupo hapa labda kwa ajili ya 8-8 tu. Na pia na wanasihi humu tumelima sehemu ya greenhouse, yani sehemu ya greenhouse, na greenhouse hiyo tumefanya kama nasari. Lakini pia unaweza ukaamua bila nasari, unaweza ukafanya labda ukapanda miche mbalimbali, mfano pilipili mboga, tungule ndani ya greenhouse. Na greenhouse hiyo inasaidia mfano labda mvua nyingi, na maana pilipili mboga haiwezi kulimika nje kwa vile kuna mvua nyingi, lakini unaweza kuipanda ndani ya greenhouse. Alafu hapa katika hii green yetu ya house tumeatika miche mbalimbali aina ya mboga mboga. Mfano mna pilipili mboga, mna mwendo kasi, mna biringani, mna mtungule, tumeatika mpaka michaichai na mbamia kwa wale wananchi ambao walikuwa hawajui bamia jinsi gani inavyolimwa. Sasa pia natoa shukrani zaidi kwa wale ambao wananchi walikuwa nyumbani zaidi ambao wako mbali kidogo, labda pengine labda mwezi huu hawakupata ile fedha ya kujikimu ya kujaza hapa, na nasihi hapa waje katika JKU Dole, bado sie tupo kwa ajili yao na tupo kwa ajili yao na tupo kwa hudumia. Ni hivyo.
Jina naitwa Fatma Slim Abdallah, ni service kutoka kambi ya Machui. Ni mtaalamu na mwanafunzi katika kilimo haswa cha kitalu. Tunashukuru wananchi kwa kutupa ushirikiano wao katika kununua, kuwapa elimu wao ya miche mbalimbali na mafunzo jinsi inavyokuwa miche hadi inavyotoa matunda. Pia tunashukuru viongozi mbalimbali kwa kutusapoti katika kutembelea maonyesho yetu haya. Ushirikiano wao tunawashukuru pamoja na wananchi wote tunawaambia asanteni sana. Pia baada ya kuondoka hapa tunapatikana katika kambi ya Machui uwanjani hasa pale. Tunawaambia asanteni sana.
Kwa majina naitwa Recruit Omar Abdalla Mohamed. Mimi ni kijana kujenga taifa wa JKU. Tukiwa hapa Kizimbani Dole tunahitimisha maonesho yetu ya 8-8 na sio mwisho. Huduma hizi zinapatikana muda wote kwa wananchi wanaotaka kujifunza na huduma nyingine mbalimbali. Mimi nikiwa katika kitengo cha ufugaji, ng'ombe akiwa anapatikana katika kambi ya Bambikimu na kuku akiwa anapatikana katika kambi ya Kama na bata vile vile wakiwa wanapatikana katika kambi ya Chumbuni. Huduma hizo zipo muda wowote kwa mtu yoyote ambaye anahitaji. Karibuni sana.
Haya, kwa majina naitwa MU 3807 Koplo Hassan Abasi Ali, ni bwana shamba wa JKU Dole katika shamba darasa la JKU Dole la 88. Natoa neno la shukrani kwa wananchi wote walio kutoka nyumbani, aliokuwa hajaja kutembelea na nasihi aje kutembelea kwa sababu maonyesho tayari yashamaliza, lakini sisi bado tupo na tuendelea kuwepo, atapata ujuzi mbalimbali wa kilimo, ufugaji pamoja na shamba darasa. Ni hivyo.
Mimi Fakishe Haisa, cheo changu staff sergeant. Niko kwenye mradi wa uchumi wa buluu na uchumi huu ni na sisi JKU uchumi wa buluu tunao kama kawaida, na kuwaelimisha wananchi Pamoja na wageni walioingia kwenye sherehe hii ya 8-8. Nashukuru sana, wametupa pongezi kwa uchumi wetu huu, uchumi wa bluu mpaka sasa hivi tunashukuru.
MS 62369 Service Girl Ashura Mohamed Nyinjinji. Karibuni katika banda letu la JKU Uchumi wa Bluu. Katika banda letu la JKU Uchumi wa Bluu tuna spishi za aina tatu ambao tuna sato, tuna kambare na majongo ya pwani. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu waliopita pamoja na wananchi katika kufanikisha zoezi hili la 8-8 mwaka huu 2025. Naona zoezi limeenda vizuri na mpaka sasa tupo vizuri kiukweli. Katika banda letu sisi la JKU tuna mambo mengi ambayo tumejifunza na tumeelimisha sana wananchi. Na pia hata kama 8-8 ikiisha, tuna ili zoezi la elimu bado linaendelea. Wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, wao wamesoma masuala ya samaki au hawajasoma, ambao wenye ujuzi pia waje kutuongezea ujuzi zaidi, au ambao hawana ujuzi waje kuchukua ujuzi kwetu sisi JKU Uchumi wa Bluu. Tunapatikana hapa JKU Dole. Tupo hapa hapa hata kama maonyesho yakiisha, tunapatikana hapa hapa JKU Dole. Karibuni.
Naitwa Fatuma Rashid Haru, niko hapa katika banda la JKU kama Chief Matron wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Natoa shukurani za dhati kwa viongozi wote waliokuja katika maonesho haya, na vile vile tunawaambia wananchi vyakula hivi vitaendelea kuwepo katika Jeshi la Kujenga Uchumi Saateni. Wenye harusi, wenye birthday, wenye single vinapatikana kwa bei na rahisi tu kwa muda wote. Kwa hiyo nakwambieni wananchi wote kwa jumla, karibuni katika Jeshi la Kujenga Uchumi Saateni.
Kwa jina anaitwa Sergeant Hamisi Samuel Ruhaga, ni bwana shamba kikosi cha JKU Upenja. Tuko katika maonesho yetu ya kilimo 8-8 Dole. Hapa katika banda la JKU tupo katika muunganiko wa vikosi vyote vya JKU kwa upande wa zoni za Unguja. Vile vile tupo na bidhaa zetu zote tofauti tofauti tunazozalisha katika vikosi vyetu, tukiwa na bidhaa za tungule kutoka Bambi Matola, pilipili boga kutoka Matola vile vile pamoja na cabbage. Vile vile tunavyo viazi kutoka Bambikimu pamoja na nazi, mayai kutoka kikosi cha JKU Kama. Vile vile tuna mchele kutoka kikosi cha JKU Penja pamoja na mayai. Tuna spinach kutoka kikosi cha Upenja pamoja na mchicha kutoka kambi ya Matola. Vile vile tuna nyanya chungu kutoka Cheju pamoja na bamia, biringani, vyote hivyo kutoka kikosi cha Cheju. Vile vile tunayo asali nzuri na bora kutoka katika kijiji cha Chimbe Chimbe Unguja Ukuu. Ni asali ya nyuki wakubwa ambao ni kiwango kizuri kabisa. Kwa hivyo wananchi tunawakaribisha kwa ajili ya matumizi ya asali waje katika mabanda yetu ya JKU, na vile vile tukiondoka hapa vile vile asali yetu inapatikana makao makuu ya JKU. Katika maonesho haya kusema na kweli tunaona biashara inaenda vizuri, wananchi wameitika, wanakuja kwa ajili ya mahitaji, na hii inachagizwa kwa sababu kutokana na hivyo kwamba bidhaa zetu sisi JKU ni nzuri, zipo katika kiwango. Kila mshiriki wa kutoka vikosi vya JKU atarudi katika loki yake. Hivyo wananchi tunawaambia kuwa baada ya hapa sio kuondoka, bidhaa zetu zitapatikana katika makambi yetu kama tulivyokwisha kueleza na tulishawaeleza vile vile tangu awali kama kila bidhaa inatoka pahala fulani. Kwa hiyo hilo walielewe hivyo, na hizi bidhaa zetu hazimalizi.
Kwamba kila siku sisi tunazalisha na tupo kwa ajili ya kazi hii.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Ramadhani Ali Hassan, ni mkuu wa kitengo cha kilimo cha JKU, lakini vile vile ni msaidizi wa idara ya uchumi wa JKU. Kwa hapa uwanja wetu wa maonesho ni msimamizi mkuu wa maonesho katika eneo la Jeshi la Kujenga Uchumi. Napenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao wameshirikiana nasi kwa hali na mali na kwa kila kitu katika maonesho yetu, lakini na shukrani zangu za pekee ziko kwa wananchi ambao wamekuja kwa wingi kuona mambo yetu Jeshi la Kujenga Uchumi tunayoyafanya, na pia kupata elimu ambazo tunazifanya ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Natoa wito tu kwamba wananchi wajue tu kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi katika uwanja wa maonesho sisi tupo, hatuondoki mpaka mwakani au mpaka siku za mbele. Yani JKU tupo, hatuondoki. Tuna mambo mengi ambayo tumeyaonesha kama mambo ya madawa ya asili haya. Kwa yeyote yule ambaye atakuwa na tatizo la kuumwa, kishangaika sana kwenye matibabu, sisi tunaweza kumsaidia kwa kumpa dawa za asili. Hazina uganga kwamba tumepiga ramli, hakuna. Hizi ni dawa ambazo zimekubalika kisheria, zimekubalika na kila kitu. Wataalamu wa kinga wanatushauri tutumie zaidi dawa za asili, na sisi JKU kama JKU tumezitafiti, tumezitafuta na sasa tunawaelimisha wananchi ili waweze kuzitumia. Kwa hiyo waje wakati wowote, dawa zipo, na hata vile vitu ambavyo tumevizalisha JKU tutakuwa navyo. Kwa hiyo muda wote tupo na mali zetu ambazo tumezifanya si kwa maonesho tu, lakini muda wote tutakuwa nazo. Kwa hiyo nasema karibuni Jeshi la Kujenga Uchumi.
Na mpenzi mtazamaji, hakika umewasikiliza wote wadau na wauzaji wa bidhaa katika mabanda ya JKU hapa Kizimbani Dole, na kauli mbiu ya mwaka huu 2025 ya siku hii ya wakulima 8-8 hapa Kizimbani Dole ni kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rahma Ramadhani Haji, sambamba na mpiga picha wangu Abu Talib Kheri Smai kutoka JKU Habari na Maendeleo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Mwanzo mwisho wa kipindi hichi cha maonyesho ya siku ya wakulima 8-8 hapa Kizimbani Dole ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho mwakani, inshallah roho zikifika.